Yes, what's up in Duty Media, kwa mara nyingine tena niko hapa, nimemtembelea mzee wa Kilinge kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kushika vichwa vya watu mitandaoni. Niko na mzee wa Kilinge leo kwenye Duty Media ambapo bwana tunahitaji bwana wewe ambao unaweza kukutana video hii basi unaweza ukasubscribe pia uka drop comment zako bwana. Mitandaoni kuna linaloendelea ni kwamba kuna mwanadada mmoja ambaye ameponda sana wanawake weusi na wanaume weusi wakidai kwamba mwanamke mweusi aolewi anachezewa, na pia mwanaume mweusi kama una hela basi wewe kwake haiwezekani. Niko na mzee wa Kilinge, nadhani mzee wa Kilinge unamuona anazungumziaje hasa maneno ya dada huyo. Mambo vipi mzee wa Kilinge?
Bwana, mshukuru Mungu bwana, mwingi wa rehema ndugu yangu.
Kwema lakini.
Alhamdulillah rabbil alamin. Tupo, Mwenyezi Mungu katuweka mpaka sasa hivi. Ni jambo la kumshukuru kila muda unapofika, saa inavyozidi kwenda inabidi umshukuru Allah kwa kukupa pumzi, kwa sababu kuna watu wanapigania uhai wao, wanapigania maradhi, wako hospitalini. Sisi tunaongea huku mimi na wewe. Kuna watu hata neno hawezi kulitoa, wanapumulia mipira. Kwa maneno ya Mwenyezi Mungu afanyie uwepesi. Ehe,
Mzee wa Kilinge bana, mitandaoni kumechakaa, kumechafuka maana yake nikizungumza hivyo. Kuna mdada mmoja ambaye anaendelea kutrend sasa hivi hasa akiwaponda wanawake weusi kwamba wanawake weusi hawaolewi, wanachezewa. Nini unamshauri mzee wa Kilinge huyu dada?
Kwanza nimeiona. Nimeona huyu mdada, sijamuona live. Kwamba mimi kakaa pale na mimi nimekaa hapa, hapana. Sababu nimeona video zake. Na ni video nimesikia alichokuwa anakiongea. Ehe, maana yake ndio nimemuona. Na shetani kama huyo sitaki hata nikutane naye. Yaani yeye akayapo nikayapo. Huyu ni shetani.
Ndio.
Unajua jambo unapoliongea kabla hujaongea, sisi Waislamu sisi naweza kuzungumza katika upande wetu sisi. Mtume katupa angalizo sana. Umeelewa? Kama una cha kuongea eli ukae kimya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kama una la kuongea eli ukae kimya, uchunge ndimi yako. Kwa sababu maana yake kama una cha kuongea, yani kile ambacho unachokiona cha maana, basi we kaa tu kimya, we cheka, furahi, basi vingine vifanyeje? Vipite. Kutokana ndimi yako yenyewe inaweza ikakuponza. Ndimi yako yenyewe inaweza ikaingia pabaya. Ndio sasa na mdada. Mungu kaumba watu wote. Sijui umeelewa vizuri. Udongo wenyewe hujaumbwa, yani mwanadamu hajaumbwa na udongo mweupe, tope jeusi. Mfumo ambao Mwenyezi Mungu anaumba wanadamu ni tope. Sijui unaelewa vizuri. Anakuuliza wewe, kuna tope jeupe?
Tope hakuna jeupe.
Eh?
Hakuna tope jeupe.
Ni nini?
Jeusi au rangi ya kichuguu.
Umeelewa vizuri? Tafasiri yake kwanza, huyu mdada kama ni Mkristo basi angeenda kuwauliza waumini wake. Kama ni Muislamu angeenda kuuliza mashehe, ajue maana ya mtu mweusi, ubora wake, unyenyekevu wake. Sijui unaelewa vizuri?
Na thamani
Na thamani yake mtu mweusi. Mtu mweusi ana thamani sana, ila sisi wenyewe tunapenda kujishusha.
Hatujitambui.
Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Yaani ana thamani kubwa mno, ila haelewi kutokana na elimu anachokisema, anachokitamka, basi inabidi huyu atafute watu kisaikolojia, waende kwa wakafanyaje, madokta waende wakamkalishe chini kisaikolojia, inawezekana huyu dada kaathirika. Na haya madawa aliyopata yeye weupe, sijui na vizuri. Haya madawa ambayo aliyopata yeye kwa hiyo rangi hiyo anayesemea, haya madawa yana sifa mmoja. Kwanza yanakutoa kwenye uakili timamu. Na mtu wote aliyojichubua hawezi kuwa na akili timamu. Ambia, mtu wote aliyojichubua hawezi kuwa na akili timamu.
Kuna wengi ambao wanatumia mafuta na haya ya kujichubua.
Nakwambia huwezi kupata akili iliyokuwepo sawa sawa, kwa sababu unachotumia ni kemikali. Kemikali inaingia katika ubongo. Ukiingia katika ubongo inaenda kutoa kama athari fulani katika mionzi, kwa sababu hii dawa nani, hivi vitu vinaenda vinachoma.
Kulainisha ngozi. Ina maana kuna rutubisho ambayo ya Mwenyezi Mungu aliyokupa wewe unafanyaje?
Unaiua.
Unaiua. Na mwanadamu kuna virutubisho vyake lazima awe navyo. Umeelewa vizuri? Ina maana wewe unaviua. Je, utakuwepo sawa kiakili? Nakupa sifa na yeye. Maana jamani, samanini sana wapenzi wasikilizaji na watazamaji. Kwa sababu mimi na ndugu zangu weusi na weupe. Lakini nataka niongee, wanawake wengi weupe wananuka kikwapa.
Mzee Kilinge.
Wanawake wengi weupe wananuka kikwapa, wengi sana.
Mzee.
Chukua maneno yangu.
Mzee Kilinge bwana, acha mambo yako.
Mimi nakwambia wanawake wengi weupe wananuka kikwapa na wananuka.
Maneno yako Mzee Kilinge.
Mwanamke mweupe kila dakika lazima ujikoshe na sabuni na mafuta yenye gharama, na alafu lazima mwanamke mweupe mwambie atembee hapa ya mguu. Umeelewa vizuri? Yaani hapa tulipo hapa atembee kama mita labda, yani kama umbali labda watu nikizungumza hiyo wanaweza kaelewa. Atoke Posta aende Kariakoo. Nataja sehemu ambayo watu wanaweza kaelewa. Atoke Posta, umeelewa vizuri? Aende mpaka Kariakoo Kwa mguu.
Kwa mguu.
Umeelewa vizuri? Kariakoo pale sokoni. Umeelewa vizuri? Atoke Posta mpaka Kariakoo nani sokoni. Umeelewa vizuri? Alafu nenda kamvue nguo. Nenda kamvue nguo uangalie harufu. Sasa mchukue mtu mweusi atoke Kariakoo, umeelewa vizuri? Mpaka Posta, afu kamvue nguo, inanukia. Inanukia, mimi nakwambia. Nakwambia ukweli.
Kwa hiyo sasa tukisimamia hapo sasa, huyo dada tunayemwona pale na rangi yake ile unazungumziaje kwamba kwa kodi yako sasa ambayo ni mweupe, sasa yeye ni mweupe?
Umeelewa vizuri. Rangi yake ile kwanza alipo yule mdada, kama angekuwa karibu mimi ningemwambia afanye research hiyo. Au tungeke aje, au kama anabisha, kuna mtu anabisha. Tuwekeane. Umeelewa vizuri? Atoke yule mweupe na mweusi, watembee kwa mguu kutoka Posta mpaka Kariakoo. Alafu tuwavue nguo wale watu. Ufanye nao mapenzi. Kama unataka kumkimbia katika chumba, sio mtu mweupe. Yule mdada alipo pale yeye mwenyewe ananuka. Yule mdada alipo pale yeye mwenyewe ananuka. Mimi nakupa, wanawake weupe wengi wananuka. Wanawake weupe wengi wanatoa harufu. Hiyo ndo nakwambia.
No.
Sisi ndo wanaume. Sisi ndo wanaume.
Ndio.
Nakupa wanawake wengi weupe, usiwaone vile weupe ukafikiri ukamanika jambo fulani. Ujue brother, mwanamke mweusi mzuri sana afu mtamu. Mwanamke mweusi mzuri afu mtamu. Paja la mtu mweusi ukiliona, uliopo na akili timamu utavutiwa. Paja la mtu mweupe ukiliona hauna akili. Hivi ngoja, mfano mfupi tu. Si tunaenda mabichi sisi? Mimi Zanzibar naendaga sana, umeelewa eh? Ukipita mabichi unakuta wazungu mapaja nje wamevaa chupi za bikini zile. Hata kusimama usimamii. Nakupa hiyo. Sisi nataka tuseme tuchambue vitu. Sasa na yeye na sisi tuchambue afu tuone kodi ambayo iliyokuwepo sahihi.
Ndio.
Kamkute mtu mweusi kalala bichi, alafu kavaa chupi ya bikini, kajianika. Haki ya Mungu wewe kama unaumelijali leo utafika unashikilia tu mpaka unakoenda. Wazungu wanalala kwezi weupe. Hata huu weupe huu kwenda kununua nani sokoni Kariakoo. Umeelewa? Huu hapa sokoni.
Umempunguza akili.
Umempunguza akili kwa sababu huyo alikuwa mweusi. Sasa kwanza anavyoongea hivyo, hebu apige picha familia yake tuione.
Oh, atengeneze, aoneshe baadhi ya viungo.
Aonyeshe baadhi ya viungo. Kuna viungo visehemu lazima itakuwa vyeusi huyo. Kuna sehemu lazima kutakuwa kuna sugu. Chukua maneno yangu. Huyu avue nguo zake zote ajirekodi, afu watu tuhakikishe kweli mweupe. Kuna sehemu huyu viungo vyake lazima patapata usugu tu, patakuwa peusi. Sasa hivi panapita nyembe patakuwaje?
Alafu aje atuambie sasa.
Aje atuambie. Sijui unaelewa vizuri? Huwezi kutukana watu weusi, wanawake weusi, mimi nataka nikupe ndugu yangu brother. Katika majumba yote wanawake weusi ndio wanaoongoza kwa kuolewa. Na ndio wanaoongoza kwa kukaa kwenye ndoa. Wanawake weusi ndio wanaoongoza kuwa na mafanikio. Na ndio wanaoongoza kuwa na akili za kifamilia, za maendeleo. Sijui unaelewa vizuri? Na mwanaume wote matajiri hamuoi mwanamke mweupe kumweka ndani.
Salia hapo, twende na amezungumzia wanaume weusi. Unasemaje kuhusu swala la wanaume weusi si wanaume wa kuolewa nao, kama yeye anavyozungumza kwamba wanawake weusi, wanawake weupe wasiolewe na wanaume weusi?
Wanaume weupe wanaosemea yeye, tunasikia wanadada wanasema wamepoa, hawana moto, baridi. Sasa yeye sijui anazungumziaje. Yaani mimi simuelewi huyo mtu. Wanaume weupe anavyowasifia yeye, sisi tunasikia kwa wanawake tunayowachukua wanasema yani wanaume weupe ni baridi, hamna kitu, hawana joto.
Hamna kitu,
Shehe, fuata dokta wote akwambie, yani watu weupe lazima kweli wanakuwa mfumo wa baridi, joto lipati, kwa sababu kemikali ile haihifadhi kitu, kaboni fulani haihifadhi.
Kuna vitu vinapungua,
Kuna vitu vinapungua kisaikolojia. Umeelewa vizuri? Mwanaume mweupe wenyewe wanawake wanavyosema, sio mie.
Lakini naomba tuweke hili jambo sawa.
Umeelewa vizuri? Tuliweke.
Ni mwanaume mweupe ambaye anayejichubua au ni mwanaume mweupe ambaye ni natural?
Wote. Wote. Umeelewa vizuri? Wanaume weupe wote. Umeelewa? Baridi. Wenyewe watu wanasema, wanawake wenyewe ndio wanaongea. Ukiwachukua wanawake ndio wanaongea kauli hizo. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Wanasema yani mimi nampenda sana mtu mweusi, ana moto, ana joto. Yaani misuli yake imekomaa, iko sawa sawa. Akikupelekea moto moto, yani iko sawa. Hayuko yani ile yuko comfortable. Joto kwanza akikuegemea kwenye kifua ni joto. Anakuambia yani unajua hawa wapo kama nguruwe fulani. Mimi nakwambia hivyo. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Wapo kama nguruwe. Na maana sasa huwezi kupata joto. Umeelewa vizuri? Mimi nakwambia kweli. Sasa huyu mdada kitu ambacho alichokiongea katika hivi vitu, kwanza tunataka tutambue, we dada uliongea hiyo kauli, baba yako yukoje? Baba yako yukoje kwanza? We dada uliongea hiyo kauli, baba yako yukoje? Na mama yako yukoje? Na dada yako yukoje? Shangazi yako yupoje? Mdogo wako yukoje? Bibi yako yukoje? Ambake utuambie ili tuelewe. Sasa leo unakuja unakurupuka. Unajua watu wanatafuta kiki sana hii Tanzania Hii, na wachambuzi waandishi wanaenda kuhoji vitu kama hivi, unashindwa hata kuelewa.
Mjini.
Unamhoji mtu ambao unamuona kabisa anatafuta hela ugali ya kula, afu unamhoji mtu ambao unamjua kabisa huyu anatafuta kiki ajulikane mjini ili apate viewers. Sijui unaelewa vizuri. Haya, tuambie we mweupe umeolewa? Kaolewa huyu? Wananyonya maziwa tu watu kama maziwa ya ngamia, wananyonya tu. Umeelewa vizuri? Anaenda mtu huyu ananyonya anavuta, anaenda mtu huyu anavuta mpaka sasa hivi amefika kwenye chini ya kitovu. Sijui unaelewa vizuri? Mpige picha yake asimame sawa sawa chini, kapinda. Amepinda huyu mdada, ndio maana anajipiga picha hapa tu. Unajua watu, hebu pigeni picha automatically moja kwa moja mzima mtu aonekane. Huyu mdada kapinda.
Amepinda kwa sababu gani?
Umeelewa vizuri? Kwani mzuri? Mzuri? Alipozaliwa alinasa. Huyu mzuri. Na mama yake mweusi pi, yani yule Mongoli kabisa, weusi wale wa Mongoli. Sawa, Mongoli unajua asili yao sio weupe. Wa Mongoli ni watu weusi. Umeelewa vizuri? Baba yake kamtukana, ina maana wewe baba yako hana akili, anogi. Mama yake naye anogi. Sasa huyu kama angekuwa mwanangu mimi ningekata panga huyu, mimi nakwambia. Huyu angekuwa mwanangu mimi ningekata panga.
Hamza akili.
Na mwangaliaje? Mimi bora serikali ingenifunga tu. Mshenzi kama huyu anaishi vipi duniani hapa?
Mbona fikia huko mzee?
Mpuuzi, kwa sababu yani hivi mimi ndo hivi nakuuliza, ndo mimi ndo nimemzaa yule mdada kwa mfano.
Ndo mwanao.
Ndo mwanangu, afu mimi mwenyewe mweusi. Anatamka maneno yale. Haya, mama yake yenyewe ni mweusi. Mama yangu mimi bibi yake yeye ni mweusi. Afu anasema wanogi. Ningemfanyaje huyu mtoto? Hata ungekuwa tajiri mara 90, mimi kwangu huji tena mpaka kiama, Mungu angenisamehe tu. Kwa sababu kwanza kamfundisha Mungu kazi. Kwanza kamfundisha Mungu kazi na kantoa kasoro Mungu. Mungu usinitoe kasoro hata neno hili hata moja. Wewe pumzi unayepumua unaijua? Hii pumzi unayepumua unaijua? Nenda hospitali kule uangalie kuweka oksijeni ile ndani ya saa moja tu unalipa milioni ngapi? Lakini leo unapumua afu bure, unajibu majibu ya kipumbavu, unaongea vitu vya kipumbavu, mwenyewe hajaolewa, huyu kahaba anajiuza, alafu anakuja kuongea vitu ambavyo kishenzi kishenzi kama hivyo. Mwanamke mweusi anogi ndio mfanyakazi. Mbona kuna wafanyakazi wa ndani kibao weupe?
Kibao tu. Hawa mtu mweupe wote ile lazima utakuta anaogea sabuni ambayo inanukia inayekata manukato haraka. Mweupe lazima ukute hilo neno, kwa sababu kukata harufu. Wananuka vikwapa wengi tu wanawake weupe. Wako kibao tu ndo wanaenuka. Yaani ndo wanaenuka akivaa dera na kuambia puka. Yaani mpaka mwenyewe unasema dai huyu, yani alionijia huyu nani? Umeelewa vizuri? Yaani kinyaa tu. Mke mweupe, yaani mtu mweupe atembee juani, akitembea juani na kuambia ananuka lile joto lile na kuambia hatari. Akifika hapo harufu yote chumba tika. Unaweza kusema umemchinja ng'ombe ambao aliooza miaka 40. Alafu yeye anakuja hapa ovyo ovyo, ile anasema tu mweupe ni mfanyakazi. Alafu anaongea maneno anasema, oh, mbona mipaniki nimeongea maneno ukweli. Wewe hujaongea maneno ukweli, inawezekana laana imeshakukuta. Umeelewa vizuri? Na huyu Mungu atamlelea, atamhukumu. Huyu Atampa hukumu, ataenda kwenye maradhi huyu, ataenda kwenye ugonjwa, alafu ukaenda kwenye ugonjwa si ujichubui, unakuwa mweusi.
Atampa hukumu.
Sasa mpumbavu wewe, Tukupige picha, alafu tuone.
Ndio tukupige picha sasa.
Pili, ukiumwa wewe acha kuomba msaada watu weusi.
Utaki wa Tanzania.
Kudadadeki. Omba mama yako kama mweupe, muombe mama yako. Kama baba yako mweupe, muombe baba yako. Mwandazimu mkubwa wewe. Huna haya demu gani wewe? Ambao mtu ambao ukosa vibaya. Wewe mpumbavu kweli wewe demu. Yaani wewe unaongea vitu ambavyo kijinga kijinga msika, yaani huyu demu wa wapi? Hivi kweli hivi mtu anaenda kutembea na kaba kama hili? Unaenda kutembeaje mtu kama huyu mpumbavu kama huyu?
Oh.
Unaenda kumtongozaje mtu kama huyu? Alafu unaenda yani unaenda kwenu, haya kwenu kuna watu weusi. Tufanye wewe unaenda kutongoza ni mweupe mwenzake. Haya kwenu kuna watu weusi, unaenda kumtambulishaje? Mama, haya mama yangu mimi kwa mfano mweusi, mimi mwenyewe mweupe, naenda kumtongoza huyo, naenda kumtambulisha kwa mama. Ina maana nikienda mama unamuona nani mkweo. Kipindi hiko mama yangu kashaambiwa anogi, mfanyakazi wa ndani. Alafu unanitambulisha kwake yeye. We, yani huyu mimi nataka kuwaambia kitu kimoja, huyu kuna kitu kitamkuta huyu, alafu atakuja kuomba msaada duniani. Mungu anamuona.
Mungu anamuona.
Huyu Mungu anamuona. Sasa Mungu kama anakuona, ipo fundisho utakuja kufundishwa, alafu utakuja kuomba samani mwenyewe, kuomba Watanzania au na watu wote duniani. Utakuja kuomba samani. Wanawake weusi ni wanawake bora kabisa, ni wanawake watukufu, ni wanawake ambao wanapendeza, ni wanawake ambayo yani wanapendeza mavazi yao kivaa kiheshima, wanapendeza kabisa. Kwanza ungejua rangi nyeusi ilivyo tamu ukiilamba lamba na kuipetipeti. Huyu angeongea hivi huyu?
Asingeongea hivyo. Bwana, niko na mzee Kilinge ambaye nimeenda kumalizia. Wewe bana, Mungu anakuona ujumbe wake, maana umewadhalilisha sana wanawake weusi na wanaume weusi. Mimi naitwa Oswald kutokea hapa hapa Duty Media. Tukutane tena wakati mwingine.